Karibu Tuzo Online.
Kama kuna shabiki yoyote, mwanachama yoyote wa Simba Sports Club au kiongozi wa Simba anasema mimi nasema uongo, aje mbele. Mimi nimefanya research, iko hapa. Nimefanya research. Nimesema ukichukua magolikipa wa Simba, kwa sababu ukisema Simba imesajili maana yake ni nini? Ni pale wachezaji 30 ambapo TFF watapoidhinisha wao ndio wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa ndani ya msimu husika. Uongo kweli? Tafsiri ya karaka, leo ukimchukua Ayubu, Ayubu ana miaka 29 ndio golikipa wa Simba. Sio, unanielewa? Ana miaka 29, amezaliwa Januari. Ukimchukua Djigui Diarra ana miaka 29, amezaliwa Februari. Leo ukimchukua Shomari Kapombe ndio shavu la kulia, mchukue na Yao Kouassi ambao ni shavu la kulia. Shomari Kapombe amezaliwa 1992. Unanielewa? 92 mpaka sasa hivi nazungumza na miaka 32, na jana kwa basi yake ana miaka 33. Mchukue Yao Kouassi ambao na shavu la kulia wa Yanga ana miaka 24, 26. Nani bora? Nani mzee? Ukija ushavu la kushoto, mchukue Shabalala. Shabalala amezaliwa 1996. 96 sasa hivi ana miaka isiyopungua 28. Ambao replacement yake ambao unashindana naye unazungumza ni nani? Ni Boka kutoka FC Lupopo ana miaka 24. Sijazungumzia Kibabage ambaye mwenye miaka 22. Nani mzee? Ukija katikati mchukue Fonsi Malone. Amezaliwa mwaka 1996. Ana miaka mingapi? 96 ana miaka mingapi? Ana miaka 26, 26, 27, si ndio? 28, si ndio? Mchukue Dickson Job. Kazaliwa mwaka 2000 na miaka 24. Nani mzee? Ukija katikati namba 6 ya Simba kwa sasa hivi unamzungumza Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ana miaka 33. Mzungumza namba 6 wa Yanga Sports Club, unamzungumza Aucho. Aucho ana miaka 30, nani mzee? Ukija namba 7 ya Simba unamzungumza Kibu Dennis. Kibu Dennis amezaliwa mwaka 2000 kwa mujibu wa pasipoti yake ana miaka 24. Huyo namba 7 mlinganishe na nani? Mlinganishe namba 7, mchukue aidha Clement Mzize au Kennedy Musonda. Clement Mzize ana miaka 21, nani mzee? Ukija namba 8 Fabrice Ngoma ana miaka 32. Yanga Sports Club unamzungumza sisi namba 8 yetu, unazungumza Mudathir Yahya mwenye miaka 28, nani mzee? Ukichukua in general Simba wamesajili wazee, wamesajili vibabu na maajuza katika klabu yao. Nikisema ajuza, ajuza maana yake ni bibi ambaye amefiwa na mme wake. Leo Simba hajasajili Debora. Kwa maana yake tafsiri na kila kamera milioni 600. Mjue jinsi gani ambavyo nasemaga Bakhresa na pesa, Mungu naelewa. Nikisemaga katika matajiri wa mpira katika nchi unazungumza wawili tu. Unazungumza Guide Said Mohamed GSM, unazungumza na Bakhresa. Yaani kamera moja milioni 600, jenga picha ameleta kamera 23. Ni bilioni mia ngapi ambazo amewekeza ndugu yangu, kaka yangu, bosi mwenzangu Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa ambao alifanya. Lakini hilo ni jambo la muhimu. Jambo kubwa ambalo mmesikia la rais wa TFF amezungumza kwa katika mwaka huu kutakuwa na VAR, Video Assistant Referee. Na vile vile TFF amezungumza, rais wa TFF amezungumza kwa upana mkubwa zaidi jinsi umuhimu gani wachezaji 12 kuwa katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa tukianza katika umuhimu wa VAR, mimi naamini na nyinyi Tanzania mnaamini hakuna timu ambayo imependelewa msimu huu kama Simba Sports Club kwa matokeo ya waamuzi kufunga wengi zaidi kuliko timu yoyote mwaka huu, hakuna. Lakini hakuna timu ambayo imeweza kuidhulumu VAR kama Simba Sports Club. Kama nakumbuka mechi ya kombe la shirikisho mwaka 21 Simba na RS Berkane 21 22, si ndivyo? Simba na RS Berkane, mnakumbuka? Moja bila. Au mshasahau? Sasa hiyo maana yake hakuna timu ambayo imewahi kunufaika na ni kama Simba Sports Club. Je, ujio wake maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwa ujio wa VAR maana yake wataenda kuonesha mapungufu ya Simba ya msimu uliopita na vile vile wataonesha mapungufu ya Simba katika misimu ambao washawahi kubebwa na VAR. Referee. Si unanielewa? Kwa ujio huu Simba hatafurahia ujio wa VAR kwa sababu ndio timu pekee ambayo imependelewa katika mtindo mmoja mtindo mwingine. Sisi kuhusu VAR nyinyi mnajua. Sisi ndio tumeandikia CAF, tumeandikia TFF, tumeandikia bodi ya ligi na tumwambia Azam Tunahitaji VAR kwa sababu VAR ndio sehemu pekee ambao Yanga Africa walizulumiwa katika msimu huu robo finali ya kabingwa barani Afrika. Tunafunga goli, marefari wanalazimishwa waende kuangalia VAR, amekataa. Kwa tafsiri yake mwaka huu maana yake VAR ikiwepo hapa, maana yake tafsiri yake kwa matukio ya Yanga kudhulumiwa, kwa hata tokea tena kudhulumiwa. Lakini nataka niwaambie serikali na TFF, kama Simba waliweza kung'oa viti katika uwanja Benjamin Mkapa, hata hii VAR waangalie, wanaweza kuiba. Ndio. Hakuna timu yoyote katika nchi hii ambao wameingiza hasara serikali zaidi ya Simba Sports Club. Wamshasahau nyie. Waling'oa viti vyote pale vikadondoka Benjamin Mkapa. Serikali imeweka pamoja na Azam, wameleta VAR. Muwe makini kwa sababu kuna timu ina historia ya kufanya huo upuuzi, ya kufanya kuharibu mambo ya serikali au shughuli za serikali. Hiyo inajulikana kwa ushahidi wa kimazingira. Simba washaye kufanya kung'oa viti. Kwa VAR vile vile shakuwekwa hapa, Simba kapendelewa. Kwa serikali muwe makini na bodi ya ligi. Hii VAR ambayo unaweza ikaibiwa. VAR ni bei kubwa brother. Unanielewa? Yaani VAR ukiwa nayo unaweza kainua hata Simba Sports Club. Yeah?
Yanga.
Che, Yanga sasa Yanga huyu ana matatizo nini? Yaani Yanga Africa ndio timu pekee kwa sasa hivi. Na juzi wametoa shirika la takwimu, sio kama mnasoma nyie. Amsomi, yes, wametoa Yanga ndio timu tajiri sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika yote. Yaani kuchukua nchi za maziwa makuu, kuchukua nchi za jangwa Sahara, Yanga Africa ndio timu pekee tajiri. Yaani kama unaweza kumsajili Clatous Chama ukamng'oa Simba Sports Club, roho yao. Yaani kama leo unaenda Balesa na mipesa yake amenunua mikamaela, si maviala, unaenda Azam, unaenda kutoa moyo kama Prince Dube unamleta Yanga Africa. Hiyo sio timu ya masiala brother. Yaani leo Djigui Diarra kipa bora barani Afrika anaweza kubaki ndani ya Yanga Africa. Unasema timu maskini hiyo? Che, timu maskini. Aucho ndo daktari wa mpira, ndo kiungo bora kwa sasa katika Afrika namba 6. Unaweza kumbakisha katika timu yako hiyo timu maskini? Yanga ni timu tajiri brother kuliko timu yoyote. Ndio maana hata timu zingine wameamua bwana, katika mashindano yao wameamua kuita Yanga Africa. Kwa timu zingine zipo. Simba ipo. Mwandishi, Simba ipo. Simba ipo. Ipo. Afrika Kusini na mashindano haya mawili. Kuna hiyo nini Mpumalanga Cup pamoja na Toyota Cup, si ndio? Kwa nini hajaleta timu zingine ameita Yanga Sports Club na Hasbag ile timu kutoka Ulaya? Kwa nini? Hamjiulizi? Ndio timu pekee kwa sasa barani Afrika yenye mvuto, ndio timu pekee ambayo itaweza kutoa challenge kwa timu za Afrika Kusini. Kwa sababu Afrika Kusini Simba ashai kwenda aje kwenda Simba hajacheza na Kaizer Chiefs. Simba hajacheza na Orlando. Kwa sababu ameona Simba ni kilaza kuna mashindano, huwezi kumuita. Ni lazima uite timu strong Young Africa ambayo inadhulumiwa pamoja nani na Mamelodi. Wewe nikwambie kitu kimoja huwezi kuelewa wewe. Yaani Afrika na dunia kiko hivi. Kuna timu ambayo iko giant barani Afrika. Na kila sehemu kuna timu ambayo ina dominate mchezo au ina dominate hiyo ligi. Pale Afrika Kusini timu bora kwa sasa wanazungumza Mamelodi. Mamelodi akutana hivyo timu ndogo vidogo, akutana na Kaizer Chiefs, sio akutana na SuperSport, anawafunga wote. Kwa Afrika Kusini wamefanya research. Wamesema timu gani ambayo inaweza kuwasumbua Afrika Kusini na kuweza kuvunja utawala kina Mamelodi, kina Kaizer Chiefs, wakajua Young Africa, ndio maana kwa pointi. Unanielewa? Kwa kila nchi wanajua timu gani kubwa ambayo inaweza kudondosha utawala wake. Kwa sisi tunaenda pale, tunaenda kule. Wale Kaizer Chiefs watapata mechi ambazo bora, ambazo zitatengeneza ubora wao, ambao wakienda kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini itakuwa ni rahisi tu kumpiga Mamelodi, itakuwa ni rahisi kuwafunga zile timu zingine. Ndio maana timu ambayo imealikwa Yanga Sports Club kwenda Afrika Kusini, timu zingine zote zikaachwa. Yaani ameachwa National, ameachwa yes Esperance Tunisia, TP Mazembe. Timu bora kwa sasa barani Afrika unazungumza Young Africa, ndio maana imealikwa.